Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri.
Mganga.
Indaba ya mtini wene ya madiba. Oh, mjukuu, pita kwa shida, wanakudhulumu viwanja, wanakudhulumu mali.
Hapana, hapana, hapana.
Una shida ya hela, Una shida ya mapenzi.
Hapa, sio hizo. Sio hizo, sio hizo mganga.
Eh, mjukuu.
Mimi hapa nina shida moja. Familia yangu mimi siielewi.
Hawakupendi.
Yaani mimi familia yangu siielewi, hawanipendi.
Mjukuu.
Mama, baba, mdogo wangu, dadangu, kakaangu hawanipendi.
Indaba lekreto sekreto. Ah, mizimu ya Hispania njoni msambaze upendo. Oh, watakupenda mjukuu wangu, watakupenda.
Mimi sitaki wanipende. Mganga, mimi nataka niwaondoe. Ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie. Wewe si unaweza kuua watu, unaweza kuwatoa kabisa katika uso wa dunia.
Yaani hapo tumuone.
Mimi ngoja nikwambie, unaanza na mama, njoo na baba. Najua au anza na mama. Baba awaga anakufa haraka, mama akishakufa. Alafu njoo na wadogo zangu nao wawili. Njoo na kakaangu. Na pale nyumbani tuna mtoto wa mama yetu mdogo, naye muondoe. Ili mradi tu nibaki peke yangu, sielewi. Hawanipendi.
Jamani, huo sasa utakuwa ni uchawi. Mjukuu. Sasa hapo wewe ndo hawakupendi, wewe ndo huwapendi. Eti mjukuu. Sasa hapo nani hawapendi wenzake?
Sasa mganga, mbona kama sikuelewi? Mimi nimekuja hapo unisaidie, na wewe nao unaanza kuniuliza maswali, yani kama vile mimi ni
Hebu tuongee kibinadamu kweli jamani, watu zaidi ya wanne jamani kuwaua. Mimi mwenyewe sijawahi kuua watu wanne jamani.
Hujawahi kuua watu wanne?
Itakuwaje yani watu wanne tu wote hawakupendi? Wewe ndio utakuwa una samani, lakini kama ukosea kwa naona moja ama nyingine. Mimi naona unahitaji nani psychological labda nani treatment.
Ah, mganga gani unanishauri psychological treatment? Mimi nakwambia ndugu zangu hawanipendi, nataka niwaondoe duniani.
Yani
Nimechoka, nataka niwaondoe. Naanza na mama, nakuja na baba. Ondoa, ondoa, ondoa.
Ah, twende labda tuwaue labda live wachome mkuki wewe mwenyewe.
Hapana.
Kichawi.
Hiyo sasa kimkuki hiyo si nitashtakiwa, nitapelekwa mahakamani.
Hapo kweli.
Mimi nataka wewe uondoke mazingara. Wewe si ni mganga.
Jamani, watu wanne kuwaua jamani. Sasa hadi Mungu anashindwa kunisamehe.
Mganga, nimetoka mbali kuja kutafuta huu msaada na ushauri wako siuelewi.
Mimi nisikufiche. Mimi usinione hapa, mwenyewe ni mtu wa dini. Huku ni kujitafuta tu. Kama umenisikia hapa nilikuwa naimba nyimbo mwanzo hapo ya Israel Mbonyi. Wewe tatizo ni tatizo la kisaikolojia, inabidi ukae sawa. Hudhuria sehemu za burudani, akili ikae sawa. Oje, kuua watu wanne jamani Tanzania ni mchezo. Sawa. Kwa mfano hapa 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 Tanzania. Samahani hakika kama tunakukosea, naomba nikushike mara moja hapa hapa Tanzania. Mbona hata huna mwili wa kuua, angalau una mwili mgumu. Unaona hapa Tanzania, Dar es Salaam, tarehe 3 Leaders pale atakuwepo huyo Israel Mbonyi huyo, nina asili na Yesu.
We mganga gani?
Niwe. Samahani lakini anaweza kuondoa hayo mawazo ya kuua ukawa sawa. You need refreshment. Mwenyewe nimesoma, samahani kwa kutumia elimu yangu kidogo. Umeona? Ikiachana na hiyo, sasa unakasirika nini? Tarehe 8 kuna issue ya cheka tu mwenyewe najiba mara moja moja. Naenda kuchekeshwa kule. Uende hata tarehe 8 ukachekeshwa pale warehouse, cheka tu. Sasa jamaa eti kuua kweli watu hao wote jamani. Wewe unaweza kweli jamani?
Mganga, kama umeshindwa kama umeshindwa no.
Unaenda wapi? Leaders au
Kama umeshindwa kunishauri serious, kama umeshindwa kuwa serious, mimi hayo mambo nayajua. Mimi mwenyewe kanisani naenda sana.
Ah, uende wewe na roho ya hivyo. Sema sasa hapo
Kama umeshindwa kunishauri, mimi ngoja niende nikatafute mganga ambaye yuko serious.
Wewe nikuchika unaenda kwa mganga mwingine na mimi uniue. Ah, naomba. Naomba tutulie hapa, tutalala hapa mpaka hiyo siku ya tarehe 3 kwa show ya Israel Mbonyi. Tutatoka hapo kwa Israel Mbonyi tutaenda na Cheka tu. Samani siwezi kukuacha. Ah, utanichiti. Ah, ni wewe.
Mganga niache bwana.
Ah, wewe utanichiti.
Hamna mganga hapa.